Zoezi hilo linaendelea. Tuko na waheshimiwa wabunge, lakini mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri kwenye wizara yake, yeye yuko hapa kama kiongozi wetu kuhakikisha kwamba historia hii inafanyika ndani ya jiji la Mwanza. Na kwa kweli imekuwa ni kiu ya muda mrefu, na kwa kweli ndani ya miezi 10 kama mkurugenzi alivyosema, Mwanza inakuwa na historia mpya. Kama nilivyosema, kumaliza kuweka sahihi zao, watabadilishana mikataba ile na kushikana mikono. Wanashikana mikono. Naomba tuwapongeze kwa makofi.
Kuona ni kuamini. Leo watu wataona watu wakisaini ujenzi wa jengo la abiria la kisasa lenye hadhi ya International Airport, International Standard. Na leo wana Mwanza ni historia, tujipigie makofi. Hawa leo ukiwaambia wachague kati jengo lijengwe au katiba mpya, au watachagua maendeleo, ujenzi wa jengo la abiria. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, mimi naendelea kukushukuru wewe kwa ushirikiano ulioipa ofisi yangu ya mkoa. Jengo linaloenda kujengwa lenye hadhi ya kimataifa lina historia ndefu katika mkoa wa Mwanza. Mimi nilihamishiwa hapa tarehe 23, nikaripoti tarehe 26, lakini kazi yangu ya kwanza ya kutoka nje ya ofisi ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 5 kufanya maamuzi ya kurejesha jengo hilo kuwa katika wizara yako na mamlaka ya viwanja vya ndege. Haikuwa kazi rahisi. Nimekuta hela zipo nyingi za kutosha, na mimi nilitafakari kwamba kweli tutaweza kujenga kwa force ya county jengo lenye hadhi. Nikaona hapana. Tumejaribu tulipofikia. Tunawashukuru akina Injinia Chagu kwa mchango mkubwa mliotoa, lakini sasa tusonge mbele. Kazi mlioifanya ni nzuri, lakini sasa ili iendane na viwango, Chagu asimame. Maana nilikuwa napata maswali, ile ni supermarket, ile ni ofisi, ile ni kitu gani? Kwa maswali yale yalinipa shida. Na Mheshimiwa Rais wakati ananamishia hapa alinipa maelekezo maalum, nenda kasimamie swala la airport ya Mwanza, lakini hakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika. Kwa hiyo ndio maana safari yangu ya kwanza ni kusema kuanzia leo nakabidhi jengo hili mamlaka ya viwanja vya ndege, na fedha zote zilizobaki zote zihamishiwe kule, na sisi tunawachia wao wajenge. Na nakushukuru Mheshimiwa Waziri, ulipokea haraka na umefanya maamuzi, na leo tuko hapa tukishuhudia kwamba tunaenda kuibadili Mwanza. Lakini yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa. Akina Msukuma hawa na wabunge wote wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, kelele zao kubwa ni uwanja wa ndege, uwanja wa ndege, uwanja wa ndege. Sasa hivi najua ajenda itakuwa watabadilika sasa kwamba upanuliwe baada ya kuwa na jengo la abiria la kisasa. Hongereni sana wabunge kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa, uwanja huu sisi Mwanza, mikakati yetu ni Mwanza kuwa hub kwa nchi za maziwa makuu. Tumeona pale ramani kuna wageni wa nje kuingia na kutoka na wageni wa ndani. Kwa hiyo maana yake tutafungua, hakuna haja ya mtu kwenda ukapande ndege ya kwenda Kenya uende Dar es Salaam, kwamba utokee hapa uende Rwanda, utokee hapa uende Kongo, utokee hapa uende Burundi, utoke hapa uende Kenya, uende Uganda. Na tayari maombi Ya kampuni mbalimbali yameanza kuja katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kutoka kuwauzia watu wa kawaida, tutafanya biashara sasa na nchi za jirani na wakitokea katika mkoa huu wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Aliagiza kwamba kuanzia sasa mfanye marekebisho ya jengo la mizigo ili viwanda vya samaki viweze kusafirishia minofu kutokea hapa badala sasa ambapo wanasafirisha kupitia Kenya. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru tena, agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa kupitia wizara yako, na mimi nilikutana na mamlaka ya viwanja vya ndege, nikakutana na ATCL, wako tayari na wameshaweka bajeti. Nafikiri wataombea tu fedha ili jengo la mizigo liweze kurekebishwa ili minofu yote ya samaki isafirishiwe kutokea Mwanza badala ya nchi jirani.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na mimi naomba niwasalimu kwanza kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio la leo linadhihirisha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuwaletea maendeleo wananchi wake kupitia kwenye sekta ya uchukuzi. Serikali ya awamu ya sita imetoa kipaumbele katika kutekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu ya uchukuzi inayosimamiwa na wizara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga miradi mipya, upanuzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta ya uchukuzi ikiwemo miradi ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Aidha, kusainiwa mkataba huu wa ukamilishaji wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametekeleza au anaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa Msalato International Airport ambao una loti mbili. Loti ya kwanza unajengwa kwa shilingi bilioni 165.62 na loti ya pili unajengwa kwa bilioni 194.403. Jumla ya shilingi bilioni 360 zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege, yaani njia ya kurukia ndege na jengo la abiria pamoja na mifumo yake. Mradi wa pili ni mradi wa uwanja wa ndege wa Musoma ambao shilingi bilioni 36.638 zinatumika. Uwanja wa tatu ni ukarabati au ujenzi wa jengo na uwanja wa kurukia ndege wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga ambapo shilingi bilioni 49 zinatumika. Ukarabati wa kiwanja cha ndege hasa jengo la abiria wa uwanja wa ndege wa Tabora takriban shilingi bilioni 27 zitatumika. Ukarabati na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga, mkandarasi yuko site, na shilingi bilioni 50.9 zitatumika. Ukarabati wa uwanja wa ndege wa Kigoma ambapo shilingi bilioni 38.63 zinatumika. Ukarabati wa uwanja wa ndege wa Iringa shilingi bilioni 63.73 zinatumika. Uwanja wa ndege wa Songwe, ukarabati wa njia ya kurukia ndege na jengo umetumia takriban shilingi bilioni 28.87. Uwanja wa ndege wa Songea umetumia shilingi bilioni 37.09. Uwanja wa ndege wa Mtwara umetumia takriban shilingi bilioni 56.99. Usimikaji wa mifumo ya kuongezea ndege uwanja wa ndege wa Dodoma shilingi bilioni 10 zimetumika. Uwanja wa ndege wa Arusha, usimikaji wa mifumo ya kuongezea ndege na ujenzi wa jengo la abiria shilingi bilioni 30 zimetumika. Na hivi tunavyozungumza tuko katika hatua mwisho Ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mtwara pamoja na ukarabati na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Lindi. Kwa ujumla, takriban shilingi zaidi ya trilioni 1.1 zimetumika katika miradi mbalimbali ya viwanja vya ndege. Mwisho, ninatoa maelekezo kwa TAA tena, tuhakikishe kwamba kiwanja cha ndege cha Mwanza itapofika mwezi Disemba kinakuwa kiwanja cha kimataifa na kinaweza kuitwa Mwanza International Airport. La pili, ninaelekeza kwa TAA kubuni mikakati ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kibiashara. Wakati unafika sasa tuache mazoea na tuendeshe viwanja vya ndege hivi kibiashara zaidi. Mwisho kabisa, ninaomba nitoe clarification ndogo tu. Ndugu wananchi, uwanja wa ndege wa Bukoba upo salama. Ninarejea tena, uwanja wa ndege wa Bukoba uko salama na ndege zetu zinakwenda Bukoba kila siku ya Tanzania. Tutaendelea kuboresha uwanja wa ndege huo kwa kujenga jengo la kuongozea ndege.